Karibu Tuzo Online.
Na taji la nne ni taji la mashabiki wa Simba ambao tuliwafunga mashabiki wa Yanga kwenye dabi.
Na hiyo mnahesabu?
Na hilo mnalihesabia?
Ah, semaje?
Ah.
Leo mnahesabu pia?
Na lenyewe limo.
Kwani iko chini ya TFF leo semaje?
Si tulivaa jezi za Simba?
Sawa.
Si ilikuwa ni official game.
Okay.
Ikaonyeshwa kwenye TV.
Azam TV.
Kulikuwa kuna tatu malogo katikati ya uwanja.
Na wewe ukazima.
Ndio.
Na mimi nikazima pale.
Namzamu.
Ni mashabiki halali na rasmi wa Simba Sports Club vis-a-vis mashabiki halali na rasmi wa timu ya nyuma mwiko.
Ndio.
Tukawapasua goli 2-0. Tukapewa kombe. Sasa kwa nini tusilihesabie?
Sasa lipo kuna nini chini TFF wala bodi ya ligi ya visimamia?
Kwenye nini? Yule tatu malogo pale aliletwa na nani? Mohamed Mkono line 1 aliletwa na nani?
Okay.
Kwa hiyo msimu huu tuna mataji hayo?
Manne.
Tuna mataji manne. Kombe la Muungano, kombe la CRDB, kombe la wanawake, ligi kuu ya wanawake na kombe la mashabiki wa Simba ambao tuliwafunga mashabiki wa Yanga.
Kwa rekodi zikae sawa.
Mataji hayo?
Manne.
Mataji hayo?
Manne.
Mataji manne.
Hayo mawili mbona hayapo hapa? Hayo mawili.
Yatakuja. Sherehe bado zinaendelea.
Ah, sherehe zinaendelea kwa
Sherehe bado zinaendelea. Kwa hiyo mtaenjoy, sherehe bado zinaendelea. Kuna swali? Furahia.
Ni suti tu tunatoka tunaulizia imetoka nchi gani?
Jumba baba.
Jumba baba kutoka chini mpaka huko juu kidogo.
Tukufanyie leo drip check.
Drip check kidogo kutoka hapo chini. Hapa ngapi?
Hapo chini inaenda shilingi ngapi?
Kwenye mavazi msiniulize nisije nikadanganya kama wale watu wa Bongo Movie wale.
Sasa ukadanganya kwamba huna uhakika.
Waongo waongo wale mtu anavaa milioni 2 milioni ngapi?
Sasa wewe hapa inagharimu shilingi ngapi hivi makadirio?
Hii suti bana nimeshona kwa mshikaji wangu fundi Christopher.
Ah, yuko
Tabata.
Yuko Tabata pale, Barakuda fundi Christopher 250,000 tu.
Tabata. Ah, umenyoka sana sema.
Msiogope.
Umenyoka eh.
Usiogope.
Umeona kitambaa kikali, mshono mkali na nini, 250,000 tu Christopher na basi.
Kiatu? Kiatu.
Kiatu sikumbuki, muda mrefu umepita kidogo.
Kwa kama 300 vile.
Ili shati 35,000 tu.
Mjusi?
Mjusi nimepewa na shemeji yangu. Nimekuja hapa Arusha bana, kumbe nimesahau tai. Nikampigia simu shemeji yangu bwana Msuya. Msuya, nimesahau tai, hebu nifanyie maarifa hapo. Unajua la dada kiozesha. Shemeji yangu akanifanyia maarifa, ikaja tai maridadi hapo, sijui shilingi ngapi.
Ah, okay.
Kwa hiyo imekaa hapa Tai ya tai ya shemeji.
Umenyoka sana. Nilitegemea useme milioni 2 3.
Zambi nyingine za uongo uongo.
Za jumla jumla utaki. Haya wanasemaje?
Haina neno. Watu waelewe tumefuata nini Arusha, si ndio?
Kila mtu
Sio kuzoea mtu wa Dar es Salaam
Ah.
Hapa sijavuja.
Bango linajieleza, the pride returns home, yaani fahari imerejea nyumbani. Sasa fahari ni nani na nyumbani ni wapi? Ndio tuvute subira kidogo, saa 8 sio mbali, tutakuja kueleza nini maana ya the pride return home. Lakini pale kuna Ngorongoro destination. Ngorongoro sijui mnaijua? Mnaijua kwa kuenda kusoma au mlikuwa mnaimba ule wimbo mbuga za wanyama Tanzania, ya kwanza ni Serengeti, Ngorongoro, Manyara na wa Tanzania oye.
Kwa kuisoma. Kuona kwa picha pia. Mikumi
Kondo mkaijua Ngorongoro hapa?
Eh.
Hamjawahi kuiona Ngorongoro, hamuijui Ngorongoro, hamjui historia ya Ngorongoro, hamjui imepatikana vipi Ngorongoro.
Trip ya Simba.
Ah, ndugu zangu nyinyi
Kwama sana.
Tunajivunjia.
Tunajivunjia.
Nyinyi hamna tofauti na wafu. Hamwijui Ngorongoro. Kwa hiyo mliimbishwa shule ya msingi darasa la pili, mbuga za wanyama Tanzania, ya kwanza ni Serengeti, Ngorongoro, Manyara na Mikumi, lakini hamzijui. Mikumi mnapita mkiwa mnaenda Uyole.
Tunapita kama njia.
Ngorongoro ndo hamwijui kabisa.
Kabisa.
Huko sijawahi kufika kabisa.
Ndugu zanguni, mna bahati mbaya sana. Mliimbishwa kitu hamkijui, lakini msiwe na wasiwasi sasa. Safari hii kila mtu ataifahamu na ataijua Ngorongoro Na sio kwa kuimba wimbo wa darasa la pili.
Kwa kufika.
Utaifahamu Ngorongoro kwa kuiona kwa macho, na utakanyaga ardhi ya Ngorongoro, utaingia shimoni Ngorongoro, utaiona Ngorongoro na utashuhudia vivutio vilivyopo Ngorongoro. Wewe unajua kama fuvu la mwanadamu wa kwanza linapatikana Ngorongoro, Olduvai Gorge.
Na kwa kusoma, kwa kusoma.
Sasa mmesoma tu na aliyekusomesha na mwenyewe hajafika vile vile. Unaona shida ya elimu ya Tanzania hapo eh? Na yeye mwalimu naye kasomeshwa tu. Ngorongoro hajawahi kulienda kuona fuvu la nini. Nyayo ya binadamu wa kwanza inapatikana Ngorongoro hapo. Eh? Hamjui vitu nyinyi, hamjui hivyo vitu. Sasa safari hii mtakwenda kuviona. Mtakwenda kuona mchanga unaohama, a moving sand. Kila siku mchanga unahama. Sio, umeelewa? Yaani ukikaa juu ya huo mchanga, baada ya miaka fulani hivi unajikuta huko Marekani.
Hapo kidogo
Sema utachelewa. Utachelewa kwa sababu unahama kidogo kidogo. Umeona bana? Kwa hiyo mtaenda kuona, utaenda kumuona faru mweupe. Faru mweupe unamjua? Sasa kuna faru mweupe na faru mweusi wanakaa pamoja. Utaenda kuona simba original. Nyinyi si mmeshazoea kuniona mimi simba mtu. Sasa safari hii mtaenda kuona simba wanyama Mwenyewe kabisa.
mwenyewe kabisa.
Ndugu zangu, mtaenjoy. Kwa hiyo tuwe na subira.
Sawa.
Tutakuja kueleza kwa nini simba yuko hapa Arusha na mipango mingine yote. Mtafurahia kwa kweli, mtakwenda kuiona Ngorongoro. Ngorongoro ni shimo. Nyote mjui. Chukueni elimu. Ngorongoro ni shimo.
Ni shimo. Pia ni
Ambalo hili shimo kitaalamu linaitwa caldera. Geography hiyo sasa. Natumia elimu yangu bure. Caldera. Caldera ni shimo ambalo huwa linabaki baada ya mlipuko wa volkano. Huko chini kwenye ardhi huko. Chini hii ardhi ina layer 7 kwenda chini hapo. Chini kabisa kule kuna kitu kinaitwa magma, kuna uji unafokota kule. Wa moto vibaya mno. Na chini ya hiyo magma juu hapa kuna vitu vinaitwa plates. Hizi plates ziko 7. Shida yenu nahisi kama nawapiga kamba. Kwa hiyo mnaangalia kwa machari. Juu hapa kuna kitu kinaitwa plates. Umeelewa eh? Ziko 7 ambazo zimegawanya mabara 7 ya dunia. Sasa hizi plates kuna wakati pressure ikiwa kubwa, zile plates zina move, zinasogea. Zikimove unatengeneza tetemeko la ardhi, earthquakes hiyo. Tuko pamoja eh?
We are together.
Mna rekodi vizuri eh?
Tunarekodi vizuri eh.
Inatokea earthquakes, ndio huo mtetemeko.
Wow.
Inategemea sasa ile imemove kwa kiwango gani. Ikimove kwa kiwango kikubwa ndio earthquakes inakuwa kubwa na inaleta madhara makubwa. Kuna wakati mwingine inatingishika tu alafu inakaza. Ile plates ikisogea namna hii, ile magma ndo ina erupt, inakuja mpaka huku juu na inatokea. Sasa kuna mawili. Kuna ambayo inaacha shimo. Ikiacha shimo ndio inatengeneza crater ama caldera kitaalamu, caldera. Au la, ile volcano huwa ina erupt na kutengeneza mlima ambao inaitwa volcanic mountains kama mlima Kilimanjaro. Vitu vya kitaalamu hivyo.
Semaji kumbe geography ipo.
Ah, wewe ni wa kawaida wewe. Sijui umeelewa bana eh? Natengeneza hiyo volcanic mountains. Au la, ikisogea namna hii ndio inaacha caldera. Inakuwa ni shimo linaloishi miaka na miaka. Kwa hiyo Ngorongoro ile ni volcanic caldera ambayo ilitokea miaka mingi sana iliyopita. Na baada ya kutokea hiyo volcanic, wanyama wameanza kuishi humu. Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo kuna wanyama wanaishi na wanyama wote unaowajua wewe duniani wanapatikana kwenye shimo hilo la Ngorongoro. Mtajionea. Endeleeni kuwa karibu na simba sasa.
Sawa. Anzisha.